Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka sala na salam zimfikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ahli zake na masahaba na wale watakaoshikamana na mwenendo wake mpaka siku ya mwisho. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie nasi tuwe miongoni mwao, amin. Ndugu zangu katika iman, katika mwendelezo wa hadithi zetu katika kitabu cha Al-Arbauna An-Nawawiya tutakuwa na hadithi ya 34, hadithi ambayo inazungumzia taghyirul munkar farida, kubadilisha munkar, uovu, na kuondosha uovu farida, ni katika mambo ya lazima kwa kila Muislamu, aidha Muislamu wa kike au Muislamu wa kiume, wanamume kwa wanawake, kuondosha uovu. Hakika hili ni jambo ambalo ni la lazima kwa kila mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam katuelekeza hivyo na katufundisha hivyo. Kinachotakiwa ni sisi kushikamana na jambo hili, na yeyote atakayeona uovu ukifanyika mbele yake, atakayeshuhudia maovu yakitendeka, basi ni lazima kwake yeye kuyaondosha maovu yale, kama Mtume sallallahu alaihi wasallama anavyotusimulia na kutuelezea katika hadithi hii. Hadithi ya 34, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhi za Allah ta'ala ziwe juu yake, qal, amesema ya kwamba sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema ya kwamba nimemsikia mwenyewe, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema ya kwamba man raa minkum munkara, yeyote katika nyinyi atakayeshuhudia na kuuona uovu, yeyote miongoni mwenu atakayeuona uovu ukitendeka mbele yake, falyughayyirhu biyadihi, auondoshe uovu huo, biyadihi, kwa mkono wake. Na wanawachuoni wanasema ya kwamba si lazima kuushuhudia kwa macho yako, waweza kupewa habari na mtu ambaye ni thiqa, mtu ambaye ni mkweli, anakubalika katika maneno yake, ya kwamba sehemu hii kuna uovu unatendeka, kuna maasi yanafanyika, basi unalazimika kwenda kubadilisha, aidha kuondosha uovu ule. Kwa hiyo yeyote atakayeona, kushuhudia au kuletewa habari, kusikia habari hizi zikawa ni za kweli kabisa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema falyughayyirhu biyadihi, auondoshe uovu huo kwa kutumia mkono wake. Kuna baadhi ya maasi, kuna maovu ambayo haitakiwi kuzungumza. Pindi unaposhuhudia uovu huo, watakiwa kutumia mkono haraka sana kuondosha uovu huo. Kinyume na hivyo, inaweza kutokea maafa na hasara kubwa zaidi. Na wanawachuoni wanasema nafasi hii pia wanayo viongozi, viongozi wa nchi, viongozi wa maeneo, si hao tu, hata viongozi wa ndani ya nyumba, baba kwa watoto, baba kwa mke, mama kwa watoto wake. Pale unapowaona wanao wanafanya mambo ambayo ni ya kumuudhi Allah tabaraka wa taala, wanafanya maovu, wewe kama mzazi, wewe kama mlezi, watakiwa kuwazuia, watakiwa kuwazuia watoto hawa, watakiwa kuondosha uovu huu ukitendeka kwa kutumia mkono wako. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kuzungumzia daraja ya kwanza ya kwamba hii ni imani ya juu sana, pindi unapomwona mtu anafanya uovu kisha ukauziwia uovu ule, ukauondosha uovu ule kwa kutumia mkono wako, hiyo ni daraja ya juu ya imani. Kisha Mtume akasema fa in lam yastati', ikiwa mtu hawezi sasa kutumia mkono katika kuondosha uovu huo, hana uwezo wa kutumia mkono, basi fabilisanihi, atumie ulimi wake. Na ndugu zangu, kuondosha kwa kutumia mkono, kuna wakati inatumika kitaba, kuandika, unatumia maandishi katika kuondosha uovu ule, kulingana na nafasi uliyokuwa nayo, kulingana na daraja uliyokuwa nayo, kulingana na namna jamii inavyokuchukulia. Maandishi yako wewe yanafanya kazi sawa sawa na kuziwia uovu ule kwa kutumia mkono wako mwenyewe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akazungumza daraja ya pili, akasema kwamba fa in lam yastati, ikiwa mtu hatoweza kutumia mkono wake, kutumia mabavu aliyokuwa nayo katika kuziwia na kuondosha uovu huu, fabilisani, mtu atumie ulimi wake katika kukataza maovu. Kila mmoja ataplay part yake, kila mmoja na nafasi yake. Ikiwa ndugu yangu huwezi kuziwia uovu huo, hayo maasi yanayofanyika mbele yako unayashuhudia, unayafahamu, ikiwa huwezi kuziwia kwa kutumia mkono, basi tambua ya kwamba ulimi unahusika. Fabilisani, mtu atumie ulimi wake katika kukataza. Na hii ni pale ambapo utashuhudia uovu ukitendeka. Anaweza kuwa anafanya uovu huu ni ndugu yako, ni jamaa yako, rafiki yako, kipenzi chako, mtu wako wa karibu. Watakiwa kutumia maneno, lakini Al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala asema watakiwa kutumia hikma katika kuliondosha hilo. Hata kama watumia maneno, hata kama waondosha munkari, uovu kwa kutumia maneno, lakini lazima hikma iwepo, lazima adabu iwepo, lazima yule unayekwenda kumfikishia, unayekwenda kumzuia, unayekwenda kuondosha uovu kwake yeye, utumie busara pia, ili usizalishe matatizo yaliyokuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fabilisanihi, ikiwa huwezi kutumia mkono ndugu yangu, basi tumia ulimi wako, kataza, mwambie ndugu yangu, jambo walofanya halifai, hiki unachokitekeleza ni kitu ambacho kinamuudhi Allah tabaraka wa taala. Hata kama ukimfikishia atakasirika, hata kama ukimweleza atapata hasira, atakuja juu, atakuona hufai, lakini mfikishie uwe salama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wamwona ndugu yako anasikiliza miziki, mwambie, mweleze ya kwamba hii miziki ndugu yangu haifai, hii ni haramun, Allah amekataza, Mtume amekataza, Uislamu hauruhusu. Basi tumia fursa hiyo kumkataza, na endapo utafanya hivyo utakuwa na malipo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema ya kwamba mtu atumie ulimi wake katika kuziwia maovu, kuziwia madhambi, kuziwia mambo ambayo yanaweza kuleta hasara kwa huyo mtendaji, aidha kwa jamii iliyomzunguka, aidha kwa mtu mmoja mmoja. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema fa in lam yastati, daraja ya chini kabisa ya iman, ikiwa mtu hawezi, fa biqalbi, ikiwa huwezi kukataza kwa ulimi, huwezi kuziwia uovu huo kwa ulimi, fa biqalbi, basi mtu achukie katika nafsi yake. Kwa mkono huwezi kukataza, huwezi kutumia mkono, huna nafasi hiyo. Kwa ulimi pia huwezi. Ni wakati gani ambao utakuwa huwezi kukataza uovu kwa kutumia ulimi? Ni pale ambapo unahisi ya kwamba nikizungumza naweza kusababisha tatizo kubwa zaidi. Kwa hiyo unaambiwa, unalazimika, sheria inakutaka unyamazie jambo lile, lakini kipi utakachokifanya ni kuchukia moyoni, ni kuchukia moyoni, kuumia. Kwa nini hili linafanyika? Ningelikuwa na uwezo ningemkataza mtu huyu, ningelikuwa na uwezo ningelizuia hili kwa mkono wangu, aidha kwa ulimi wangu, lakini kwa sababu nafasi hiyo hakuna, uwezo huo huna ndugu yangu, basi chukilia moyoni, kwa sababu unahisi ya kwamba nikizungumza hapa nitaleta matatizo mengi zaidi, nikizungumza hapa nitapigika kweli kweli hapa. Kwa hiyo sheria inakutaka uchukilie moyoni, umie na umie kweli ya kwamba hiki kinachofanyika Allah tabaraka wa taala hakiridhii. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema wadhalika adhafu liman, lakini hilo la kuchukia moyoni ni katika daraja ya chini katika imani. Adhafu liman haimaanishi ya kwamba mtu hana imani, hapana, kwamba imani yake ni ya chini, kama alivyozungumza hivyo al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, akasema laisa almuradu anna al-ajiza, kwamba si makusudio mtu ambaye ameshindwa Kuziwia uovu kwa kutumia mkono wake, pia akashindwa kuziwia uovu kwa kutumia ulimi wake. Idha ankara biqalbihi, kwamba akiziwia uovu kwa kuchukia moyoni, kwa kuchukia moyoni jambo lile linalofanyika, yakunu imanuhu adhafu, haimaanishi ya kwamba imani yake ni dhaifu, min imani ghairihi, kwamba imani yake huyu bwana ni dhaifu mno kuliko watu wengine wote. Hapana. Alimamu Nawawi anasema wa innama almuradu, ya kwa hakika makusudio ni nini? Anna dhalika adna aliman, kwamba huyu bwana huyu imani yake ni ya chini. Wa dhalika anna alamala thamaratu liman, na ni kwa sababu kwamba alamala, matendo, thamaratu liman, ni matunda ya iman. Yani unapomwona mtu anafanya matendo mengi zaidi ya kheri, basi imani yake mtu huyu iko vizuri, iko juu. Wa ala thamaratu liman fi babi nahyi anil munkari an yanhiya biyadihi. Alimamu Nawawi anamaliza kwa kusema, na imani ya juu zaidi katika mlango huu, katika nafasi hii, katika jambo hili la kukataza maovu, ni mtu kuanza kukataza maovu kwa kutumia mkono pale ambapo panastahili kutumia mkono. Kisha daraja inayofuata ni ya kuziwia maovu kwa kutumia ulimi pale ambapo anaweza mtu kutumia ulimi. Na kisha daraja inayofuata ni mtu kuchukia moyoni, na huyu atakuwa katika daraja ya chini ya imani, lakini huyu ni bora kuliko yule ambaye anayaona maovu yanafanyika kisha anayapotezea, hafanyi chochote, na kisha wala haumii hata katika nafsi yake. Ndugu zangu katika imani, pia Allah tabaraka wa taala anatunukulia maneno ya Luqman al-Hakim, qissa, anatunukulia qissa cha Luqman alipomwambia mwanawe ya kwamba ya bunayya, e mwanangu, aqimis sala, dumisha sala, simamisha sala. Si hivyo tu, wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar, amrisha mema lakini pia kataza maovu. Hii ni wajibu kwako wewe mwanangu, kuamrisha mema na kukataza maovu, kuondosha munkari ni katika mambo ambayo walazimika kuyafanya. Kisha akampa nasaha, akamwambia kijana wake ya kwamba wasbir ala ma asabak, kuwa na subra kwa yale yote yatakayokukuta, yatakayokukumba, mitihani itakayojitokeza pindi unaposimama kwa ajili ya kuamrisha mema na kuwakataza watu maovu. Kuwa na uvumilivu, kwa sababu ni mengi ambayo yatakuja si mazuri kwako wewe. Bali Allah tabaraka wa taala akiwazungumzia waumini akasema ya kwamba wa idha marru billaghwi, waumini wa kweli ni wale ambao wanapopita sehemu ambazo yanazungumzwa mambo ambayo ni ya kumuudhi Allah. Waumini wa kweli wanapopita sehemu ambazo yanafanywa mambo ya kumuudhi Allah tabaraka wa taala, wakipita sehemu ambazo watu wanamkasirisha Allah, watu wanafanya uovu na machafu, marru kirama, wanapita hali ya kuwa si wenye kuathirika na yale yanayofanywa. Maru kirama, wanatunza heshima zao. Maru kirama, wanapita lakini wanapopata fursa ya kwenda kustopisha, kukataza, wanapopata fursa ya kwenda kukataza maovu yale, wanakwenda kuyakataza maovu yale. Maru kirama, wanakuwa si wenye kujiunga na wale wanaofanya maovu. Wangapi leo hii tuna jamaa zetu, ndugu zetu, watu wa karibu wanafanya maovu ya wazi wazi, lakini sisi tunawasupport, tunashirikiana nao katika yale maovu. Tumche Allah tabaraka wa taala. Hadithi hii ameandika al-Imamu Muslim katika sahihi yake. Kubwa zaidi, ndugu zangu katika iman, tushikamane na jambo hili la kuamrisha mema na kukataza mabaya kwa vyovyote itakavyokuwa, lakini jitahidi uwe ni sehemu ya kulingania mazuri kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, aidha uwe sehemu ya kukataza mabaya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ni jamaa yako, ni ndugu yako, ni mtu wako wa karibu, anafanya ile ambayo Allah hayaridhii, anafanya mambo ambayo Allah hayapendi, basi tumia nafasi hiyo kumkataza walau kwa kutumia ulimi, ikiwa huwezi kumkataza kwa kutumia mkono. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atufanyie wepesi, tuwe wenye kuyasikiza maneno ya kheri na kuyafanyia kazi. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika, wa jazakumullahu khaira.